Chuo chetu Kikuu Katoliki Mbeya ambacho kimepewa heshima kutoka chuo kikuu kishiriki kuwa chuo kikuu kamili, leo tarehe 16 mwezi wa kwanza 2024 hapa jijini Mbeya, napenda kutamka kuwa Chuo Kikuu Katoliki Mbeya kimezinduliwa rasmi. Asante sana. Serikali inaendelea kutoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu wa vyuo vya elimu ya kati. Vile vile katika mwaka huu wa fedha, kwa maono na maelekezo ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, serikali imeanza utaratibu wa kutoa mikopo kwa wanafunzi wa ngazi ya stashahada, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 48 kimetengwa kwa ajili ya kugharamia mikopo ya wanafunzi 8,000 wa fani mbalimbali za kipaumbele kwa mwaka wa masomo 2023/24. Hapa lengo la serikali ni kuona kuwa vijana wengi wanaopata elimu inatakayowapa ujuzi na uwezo wa kushiriki katika ujenzi wa taifa letu. Katika hatua nyingine, serikali inaendeleza programu ya ufadhili wa masomo ya elimu ya juu kupitia mpango wa Samia Scholarship, ambapo kwa mwaka wa fedha 2023/24 imetenga fedha bilioni 6.7. Fedha hiyo ya ufadhili imeongezeka kutoka bilioni 3 tengeo lao kwa mwaka, tengeo lilokuwa limetengwa mwaka jana, hadi kufikia shilingi hizo bilioni 6.7. Ninayo furaha kuwafahamisha kuwa mpango wa Samia Scholarship ni ufadhili wa 100% kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika taasisi za sayansi, hasa wanaomaliza kidato cha sita na kudailiwa katika fani za teknolojia, uhandisi, hisabati na tiba katika masomo ya elimu ya juu. Serikali pia inaendelea kutekeleza mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi HEET, ambao ni mahususi kwa ajili ya kufanya maboresho ya elimu ya juu. Na kupitia mradi huu serikali imekuwa ikivifikia vyuo vikuu binafsi. Kitengo hicho kinaonyesha dhamira ya dhati ya serikali yetu kuiwezesha sekta binafsi kushiriki kikamilifu katika utoaji wa elimu kwa ngazi zote, na chuo hiki ni wanufaika pia. Hii ni kutokana na ukweli kwamba serikali inatambua na inathamini mchango mkubwa unaotolewa na sekta binafsi katika utoaji elimu kwa ngazi zote ya awali hadi elimu ya juu. Kupitia mradi wa HEET, serikali imetenga dola za Kimarekani milioni 1 ambazo zinasomesha pia wahadhiri 27 kutoka vyuo vikuu visivyo vya serikali, ambapo itagharimia wahadhiri 7 katika ngazi ya shahada ya umahiri na 20 katika shahada ya uzamivu kwa programu za afya na sayansi shirikishi. Ninaamini chuo chetu cha Mtakatifu Agustino kupitia kampasi zake kimepata ufadhili huu.
Chuo Kikuu Katoliki Mbeya, yaani Catholic University of Mbeya, ni chuo kikuu cha tano kati ya vyuo vinavyomilikiwa na Kanisa Katoliki Tanzania. Chuo hiki ni zao la Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Tanzania, yaani St. Augustine University of Tanzania, SAUTI, chenye makao makuu mkoani Mwanza. Chuo hiki kilianza kama kituo cha SAUTI Mbeya mwaka 2013. Mnamo mwaka 2020 Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU ilikipandisha hadhi na kuwa chuo kikuu kishiriki college chini ya SAUTI na kupewa jina la Catholic University College of Mbeya CUCoM, baada ya kukidhi vigezo vilivyowekwa na serikali kupitia Tume ya Kusimamia Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Katika kipindi cha miaka mitatu ya kuwa chuo kikuu kishiriki, chuo hiki kimeendelea kukua kwa kuboresha miundombinu mbalimbali. Kutokana na kukua huko kulikoendana na maboresho katika maeneo mbalimbali, ndipo TCU ikatuma tume maalum kuja kufanya ukaguzi na kujiridhisha kuwa sasa CUCoM inaweza kuwa chuo kikuu kamili.
Na hivyo basi tarehe 26 Oktoba 2023 TCU ikaipandisha hadhi CUoM kuwa chuo kikuu kamili kwa jina la Catholic University of Mbeya CUoM. Nashukuru Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania kwa kutupa ushirikiano madhubuti hasa pale tunapopatwa na changamoto za kiutendaji. Hakika TCU imekuwa mlezi bora katika kuhakikisha kuwa taasisi za elimu ya juu zinatoa elimu kwa viwango bora kulingana na miongozo iliyowekwa na serikali.
Tukianzia na elimu ya awali.